Wakaja Old Town, sisi tunaumia kuanzia tupigwe lockdown, matuktuk zetu zisimama, twategemewa tulipe rent, tulipe school fees, chakula tumpewa, hatuna gas, hatuna makaa, sijui twasaidika vipi. Tuomba serikali tuangalie na izingatie, uangalie vile sisi tunaumia.
Sina ruksa kwenda Mwembe Tayari kununua spare, takula nini? Na mimi nina jukumu la mara tatu, asubuhi, lunch na usiku. Sasa tutafanya nini bwana? Nakuomba Bwana Muigai, Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, tufungulie japo ni kesho bwana.
Biashara ya samaki kweli, yani sahii tangu corona ianze, yani imekuwa chini kabisa. Wavuvi yani kulingana na mipaka pia, wajua samaki hapa Mombasa sana sana wakubwa hupatikana kama Kilifi, Kwale kule. Sasa utakuta sasa kuja hivi ni ngumu, sasa unakuta hapa sasa biashara ya samaki inakuwa hakuna. Unaona wateja wanakuja wanasema nataka samaki fulani, lakini utakuta hakuna kwa sababu samaki wenyewe hawapatikani hapa bahari yetu hapa hapa, unaona. Na ukiangalia pia changamoto zingine ambazo tunaweza tukazipata kama sisi ambao watu wa maduka pia utakuta wenye nyumba wanataka kodi yao, utakuta sasa umemaliza kama mwezi mzima hivi hujauza chochote, unaona.
Anataka sisi tupigwe marisasi ama anataka sisi tukae ndani ya majela? Kia anataka sisi tukae ndani ya majela, tuwe ndani ya majela, si vizuri hivyo. Ama yeye anataka sisi tufanye vipi basi?